Hamaki hii ya wakazi hapa ni ishara tosha kuwa wamefikwa kooni na kero ya uhaba wa maji katika eneo hili la Gatundu Kaskazini. Hali ikiwa si hali, ukosefu wa maji ukiwalazimu kujifana maji yasiyo safi au kwa wale wenye kiu kingi wakilazimika kuchota maji kutoka kwa bwawa hili la Karimenu tu.
Tunachota maji na maaskari wakitupata huwa wanatukimbiza. Lazima tuchote kama president, hata kuja hii masiku yenye imebaki akuje atulipe, lazima tutachota maji.
Kulingana na wakazi hapa, bwawa hili lilikusudia kuwafaa kutokana na ahadi ya serikali ya kitaifa. Hata hivyo, mambo yanaonekana kuwa ndivyo sivyo, kwani wanadai kaunti za nje ndizo zilizonufaika. Wanasema kuwa hawana hata visima vya maji.
Hakuna hata borehole moja imewahi jengwa hapa Gatundu North, na tunataka sasa naye naibu wa rais ajue hiyo maneno, lakini ikiwa serikali hii kabla iende nyumbani in the next 3 weeks wanaweza tutengenezea 15 boreholes, hiyo tutasema has been done. Lakini kwa saa hii hatuna maji, tunaenda kwa mto, tunaenda kwa maborehole, tunakunywa maji chafu, yet ile mto yetu ilichukuliwa.
Hata hivyo, serikali imekanusha madai hayo na kusema kuwa vipo baadhi ya visima vilivyochimbwa na uhaba huo wa maji unaangaziwa.
Serikali inasema eti kwamba wako na mpango ama wamekuja huku wakachimba visima 15, na kwa sasa watu wa huku Gatundu North na hasa huku Gituamba hatujaona hata moja, na wakaaji wa huku especially wale ambao wamezunguka na damu wanaenda kuchota maji kwa damu, na hiyo ni kitu ambayo sio mzuri, inaweza hatarisha maisha yao. Kuna watu tume
Mradi wa maji wa bwawa la Karimenu tu ulianzishwa mwaka 2012 na kufikia sasa umekamilishwa, japo kilichosimamisha kuanzishwa rasmi kutumika kwa bwawa hilo ni kuchelewa kufidiwa kwa wakazi waliotoa nafasi ya ardhi kwa ujenzi wake.